Kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia habari ya kuwa ni jinsi gani utamgundua mwanamke wako kama ametumika au ametoka kukuchiti. Na nimepigiwa simu nyingi sana jamani, hasa wanaume wamenipigia, wamenitafuta, kwanza wamenipongeza, nimekunywa hata soda mo. Hey. Wananiambia dada, tunashukuru sana, maana watu wengi mpaka saizi walikuwa wagundui ni jinsi gani utamtambua mwanamke wako kama ametoka kukuchiti, walikuwa hawaelewi. Mimi nimewafunulia na simu bado zinaendelea kuita jamani, na leo wameniomba niwaeleze ni jinsi gani wataweza kuwalizisha wanawake zao ili wasichiti. Mpaka saizi jamani, wanaume eti hawajui kuwalizisha wanawake zao. Akati haya mambo yapo saizi online, kila mtu anaongelea haya mambo, watu wanafundisha. Yaani achana na kufundisha tu, wewe mwenyewe tu automatically unajua tu ni jinsi gani mke wako alivyo, anataka nini, hata ukifanya naye hicho kitendo, sehemu gani ukimshika analizika, unaelewa. Lakini watu wengine kumbe jamani, tuko wengi sana, kuna baadhi ya watu hawaelewi mpaka leo ni jinsi gani utamridhisha mwanamke wako. Leo nitakupa mbinu tano au sehemu tano za kumshika mwanamke wako ili alizike na hasikuchiti. Maana sisi wanawake kuchiti ni kazi sana. Yaani ukiona nimekuchiti, ujue kuna kitu umekifanya au kuna kitu nina shida nacho, umeshindwa kunitimizia we baba, mpaka nimeamua nikuchiti. Lakini kuchiti vivi kwa wanawake ni ngumu sana. Sasa naomba leo nisikilize kwa makini, nikupe habari kwamba ni sehemu gani utamshika mwenza wako au mke wako atapata kuridhika, hata kama una kibamia. Kibamia sio shida jamani. Unaweza ukawa na kibamia na mtu akawa na muogo, si tuseme ni muogo, ni ndizi kubwa tu, lakini wewe wa kibamia ukamshinda mwenye maumbile makubwa. Naomba leo nitegee sikio lako kwa umakini sana. Na katika ndoa niseme, watu wengi sana huwa hawaandani. Na kama kuandaana, wataandaana siku za mwanzo. Si unajua ndoa tena zikiwa changa, yaani mbwembwe zinakuwa nyingi jamani. Lakini huko mbele tukishachokana tu, basi. Lakini leo naomba unisikilize nikwambie, kwa sababu hili tendo linahitaji utulivu na akili ya hali ya juu. Hata kama jamani hili ni tendo ni baya sana, lakini linatusaidia sisi, tunapata watoto, tunafanya nini, lakini natakiwa liheshimiwe. Sehemu tu kwanza mtu ambapo anatakiwa kufanyia hilo tendo panakuwa ovyo, hasa kwa sisi wanawake. Kuna wanawake ni wachafu sana jamani. Wewe siku hiyo umeambiwa mke wangu leo au mpenzi wangu leo ninakuhitaji, nimekumisi, unatakiwa unajiandaa kuanzia mwili wako mpaka mazingira. Ndiyo, mapenzi ni uchafu, hatukatai, lakini sio ndo unauzidisha huo uchafu, unazidi mara kumi yake. Unajua sisi ni tuna miemko, ile miemko inataka usafi. Huo uchafu ukutanike katika hilo tendo mtakalolifanya. Lakini mapenzi ni uchafu, lakini sio ndo uweke uchafu kabisa sehemu ambayo unajua mnatakiwa kukutania wewe na mume wako, wewe na mwenza wako, litengeneze. Mimi ninachojua kwa mwanamke kama mimi, mume wangu mfano kasema amenimisi, jamani, siku zote ndani nitamwacha mko ovyo, au chumba ambacho tunalala na mume wangu nitakiacha shaga baga, lakini siku hiyo nitaandaa, nitaweka kama kaudi kanafukishwa kwa mbali, shuka nitatandika ambalo sijai tandika hata siku hii. Mimi mwenyewe nitajiandaa. Nini tena unatakiwa unajiandaa, unasafisha sehemu muhimu zote. Nikiongelea sehemu muhimu jamani, naomba mnielewe. Sehemu ambazo zinatumika katika hilo tendo, na ni sehemu zote za mwili. Usio kasema eti mkono, kuna watu wananyonya hadi vidole. Naomba ugundue hilo. Sasa wewe usio kwa sisi wanawake, na kuna wanawake wengine wanapenda sana, anajua leo labda ana miadi na mume wake, tuseme kwa mwanaume aliyemzoea ni mume wake, hawezi akaenda kuoga. Jamani, oga. Sio unaenda kuosha hiyo bakuli tu eti kwa sababu huko ndo kunaenda kutumika, naenda kuosha, oga mwili mzima. Yaani kama jirani yako ana kiperfume, kajipulizie. Kama una kiela 2000, jamani perfume zipo hata za 1000. Jaribu kujipulizia hata marashi, siku hiyo unanukia. Yaani mwanaume mwenyewe sasa, jamani, mwanamke wangu kweli nikisema nina shida na kitu fulani najiandaa. Sehemu ya kufanyia hilo tukio iandae safi. Hakikisha hata hizo chaga zenyewe umezikaza jamani. Usafi ni kitu ambacho kinachochea miemko.
Yaani mwanaume wako hata kama alikuwa siku hiyo ana mpango wa kupiga hiyo, sijui tuseme apite nusu saa, masaa mawili yupo juu ashuki. Lakini sisi wanawake tatizo tumeshaweka mazoea, huyu ni bwanangu. Unaenda unaosha hicho kibakuli, kwa hapa linanuka. Jamani, mtu yani hizo ndo zinamfanya mwanaume anakosa. Unasema mwanaume wangu mimi anilizishi, unaenda jamani, mimi mume wangu sijui nifanyeje anilizishi. Ndo unaenda unakutana na marafiki wanakushauri kwamba bwana wako kama hakulizishi chepuka. Ah, mwanangu mume wangu anakibamia sijui. Mwanaume wako anakibamia, lakini anaweza kukuridhisha endapo utakuwa msafi. Hasa si wanawake huwa tunanuka sana. Yaani mwanamke huwezi ukakata masaa mawili usinuke, ni uongo. Kwa muda wote unatakiwa uwe msafi. Kwanza kitu kingine natakiwa mwanamke kila asubuhi na jioni natakiwa unaoga. Kumvutia bwana wako. Sio siku hiyo tu tumekwambia kuna tendo ndio unaenda kuoga. Asubuhi, jioni oga. Uwe msafi. Mwanaume anataka kitu ambacho kinanukia, hata yeye sehemu zake za siri kweli. Hapa lazima nifanye jambo, hata kama hana mudi au amechoka na kazi, wewe ndo unamfanya asichoke. Sasa mtu kama amechoka na kazi, anarudi nyumbani, mwanamke mwenyewe uko rafu, vitenge kama vyote jamani, unapika, umevaa mjeje, mkitenge, mshati. Jiandae vizuri kwanza, pika hata na kanga, humo ni ndani mwako. Unaogopa nini? Mko wawili tu, vaa kanga yako safi, umetoka kuoga, oga kwanza ndo uanze kuandaa chakula. Au ukiona vipi, pika kwanza, pika pika, kiandae, kimbilia bafuni kaoge. Jamani, wanaume wanafata vile mwanamke utakavyokuwa. Sio upo rafu utasema mwanaume wangu mimi jamani. Kuna wanaume wengine anaweza kapitisha hata wiki hajamgusa mwanamke wake. Hujiulizi kwa nini? Uchafu. Mwanaume hapendi uchafu. Hiyo chupi umeivaa tangia asubuhi mpaka jioni upo nayo. Umekojoa hapo hapo. Umekojoa si mara tatu. Hicho kiharufu kimebaki. Hiyo hiyo chupi unaenda kulala nayo jamani. Hivyo mwanaume atakuwa na nguvu hata ya kukugusa? Hakikisha chupi umeosha muda wote. Hata kama hujaoga basi at least vua hiyo chupi, badilisha, vaa chupi nyingine. Mwanaume wako amekuja, ndio wanaume wana asili ya uchafu hatukataai, lakini wewe huwezi kushindana na mwanaume. Sisi wanawake tuna sehemu nyingi sana kutoa jasho, alafu tena jasho kali linanuka. Hasa sehemu za siri ndio zizingatiwe sana. Safisha sehemu yako ya siri, kuna wembe, kuna wametuletea sasa hivi vinani vya kisasa hivi, unanyoa kunakuwa safi. Tena akiharibika unaweza kukaa nacho hata mwaka. Narudi kwa upande wa wanaume. Hata kama mwanaume unajijua unakibamia, unamjua mke wako ni mchafu, mrekebishe awe msafi, mwelekeze. Nakupa mbinu sasa za kumridhisha mke wako. Usio unalalamika tu kwa marafiki zako, mimi mke wangu jamani anachiti, anafanya nini, au analala jamani kifo cha mende. Kifo cha mende kinasababishwa na wewe mwanaume. Mara nyingi kuna wanaume wengine jamani hawaendi step kwa step. Yaani mapenzi yanataka step kwa step. Sisi wanawake ndio kuna sehemu zetu ambazo ukitushika tumetofautiana. Kuna mwingine utamshika sikio, ndo sehemu zake, yaani ukimshika analizika. Mwingine utamkisi labda shingoni, analizika. Nenda na hizo hatua. Hata kama hujui mwanamke wako ukimshika wapi atalizika, jaribu kukisia basi. Sio unafika tu mmetupana kitandani, vua huko si nini tayari umeweka. Yaani hapo jamani mtaona kama si mmeoana si ni manini. Nenda hatua kwa hatua. Taratibu niandae. Cha kwanza nivue nguo. Mimi mwanamke jamani, kwa upande wangu mimi napenda nguo nivuliwe na mume wangu, sio nivue mwenyewe. Nivue taratibu. Huku ukinisindikiza na makisi labda shingoni, kidogo umening'ata sikio. Unaning'ata kimaaba jamani. So unaning'ata sikio? Umeniachia love bite hapa. Jamani, kuna wengine love bite hawazijui. Kwenye mapenzi kuna wanaume wengine wanalizisha mpaka unakuta mtu amekutoa love bite na hujajua. Unakuja kuambia watu jamani, mbona kuna love bite? Umetoka wapi? Nenda hatua kwa hatua, kuja shingoni. Ingiza hata sikioni, ulimi. Kuna watu hawasafishi masikio jamani. Tunaomba msafishe masikio. Uchafu wa masikioni ni mbaya sana. Safisha sikio muda wote. Kuna zile zinaitwa nini, pamba zipo madukani. Nunua, safisha muda wote masikio.
Hizo ni sehemu ambazo wanaume wengi wanapenda. Ataingiza ulimi sikioni. Sasa jamani, anaingiza ulimi sikioni anakutana na uchaju. Jitahidi. Umeshuka kwenye kitovu. Hebu jaribu kumfanyia hivyo mwanamke wako afu utaniambia.